Nikukaribishe karibu sana katika wasaa wa maisha halisi rafiki. Yes, popote ulipo, asante sana kwa kuchagua kusikiliza. Yes, kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Basi tunakutana hapa kila inapotimu saa 3 za usiku. Hii ni Radio Kila FM, karibu katika wasaa wa maisha halisi. Leo tupo live hapa kupitia TikTok. Unaweza ukapata nafasi ukiwa na bando lako basi ukaingia hapo ukapata nafasi ya kutuona live kabisa hapa kupitia Radio Kila FM. Huku unasikiliza kupitia Radio Kila FM na huku pia kupitia simu yako basi unaingia live hapo. Ukiingia tu TikTok andika MC Kijumbe, ingia tu TikTok andika MC Kijumbe, basi moja kwa moja utaingia live hapo na utapata kuona kila kinachoendelea hapa. Yes, hapa studio hapa Radio Kila FM. Ndio rahisi tu, ukiwa na bando lako basi ingia TikTok andika MC Kijumbe. Utanifuatilia hapo na utapata matangazo yetu mubashara kabisa. Hebu tufuatiliane live hivi sasa kuweza kufuatilia kisa na mkasa wa rafiki anaitwa Hemedi. Yes, ufuatilie simulizi nzuri ya Hemedi. Nami ni uko salama kabisa kwa siku yako na kutwa yako imekuwa njema na baraka. Karibu basi tusafiri pamoja. Hemedi jana kuna sema ambao tumekwama, alipata nafasi ya kutueleza yupo katika maandalizi ya safari, anajiandaa na safari aweze kuelekea kuko ambapo Hemedi anasema mke wake ana amani na safari ya Hemedi. Tayari kazi Hemedi mara ya kwanza, safari yake ya kwanza, amefahamu kile kilichompeleka huko na amerudi amepata pesa nyingi sana, ambavyo Hemedi anasema zimemuogopesha. Yani safari ama kazi hii ni biashara haramu, biashara ambayo sio nzuri. Hemedi anasema hii inampa mashaka, lakini pia anaogopa. Lakini Hemedi anasema mke wake amekuwa ikipata hofu, yani sitaki, mke wake hajafahamu kazi ambayo Hemedi anaifanya. Lakini Hemedi anasema mama huyu amemtia moyo, mama amemwambia awamu hii utakapoenda ukirudi basi utapata pesa nyingi kuliko wenzako, utapata fedha nyingi kuliko wenzako. Leo Hemedi anashare nasi, anasema Hemedi anasema nikiwa hatua za mwisho kabisa za maandalizi kusafiri, na Hemedi anasema safari hii mimi na watu ambao tunafanya hii kazi, yani ni biashara haramu, ni biashara ya madawa ya kulevya. Hemedi anasema yani tumerudi tu tayari hofu baada ya wenzetu wawili kupoteza maisha, basi mimi nimeogopa kweli kweli. Lakini sentensi ya makauli ya mama huyu akasema hapana, hapana, wewe safiri, hakuna shida, na ukirudi basi nitakuongezea kibunda, nitakuongezea pesa. Hemedi anasema nipo hatua za mwisho za maandalizi ili safari ifanyike. Hemedi anasema nikiwa najipanga, nakumbuka siku mbili kabla ya safari, kila kitu kipo tayari. Mke wangu ameweza kuongea mpaka amekaa kimya, sina nachoweza kukifatisha ama kukisikiliza kwake. Mimi nimeangalia mbele na hii safari lazima niweze kusafiri. Hemedi anasema nikiwa nafanya maandalizi siku mbili kabla ya safari, Hemedi anasema nimepigiwa simu. Hemedi anasema nimepigiwa simu hapa, nimeogopa kweli kweli, kwa sababu ni simu ya kunitakiwa yani nifike sehemu ambayo mara nyingi sisi tunakutana, hapo ndio tunapanga mipango. Hemedi anasema na imekuwa ghafla, yani natakiwa niende mapema, niende haraka sana, kuna kitu kimetokea. Hemedi anasema lakini mtu aliyenipigia simu anaongea kwa mashaka, yani kwa kutisha, lakini kwa hofu, yani kama kuna jambo kubwa limetokea kweli kweli. Hemedi anasema nimepokea simu nikiwa niko nyumbani na zimebaki siku mbili kabla ya safari. Nakumbuka mke wangu akanieleza, akaniambia nini kimetokea, yani kuna nini kimetokea, mbona tumepanga tuna sehemu tunakwenda, kwa nini tuahirishe? Hemedi anasema nikamwambia mke wangu hapana, hili ni jambo la muhimu sana, nataka nikimbie. Wapi unakwenda? Hemedi anasema mimi kwa haraka sana, kwa sababu ya kuchanganikiwa, nimepigiwa simu hapa, njoo haraka sana, kuna jambo limetokea. Hemedi anasema najikuta nimeondoka pasipo kumwambia mke wangu chochote.
Yani kwamba ni wapi naelekea. Hemedi anasema upesi upesi, iko nyumba, iko sehemu ambayo sisi tunakutana kama ofisi, tunapanga mambo yetu hapo. Ni sehemu ya kifahari, ni sehemu kubwa, ni sehemu nzuri sana. Hemedi anasema tumefika hapa, nimeingia. Hemedi anasema natumia gari nzuri kweli kweli. Yes, ndio. Natumia usafiri, natumia gari nzuri na nimefika hapa. Hemedi anasema nimefika tu hapa, nimepokelewa, tumeingia hapa. Hemedi anasema mipango ambayo mimi nimeikuta hapa. Hemedi anasema naingia tu hapa, watu wamevaa nguo ambazo unaona kabisa kuna shida. Nikamwambia mbona mpo hivi? Kuna nini kimetokea? Hemedi anasema hawa ni watu ambao mara ya kwanza kabisa nilikutanishwa nao. Yaani ndio wenyeji wangu kwenye hii kazi na ndio nilikutanishwa na huyu mama. Hemedi anasema nakumbuka huyu mmoja katika hao akasema, ndugu yangu kibanda kimeungua. Nikamwambia unaposema kibanda kimeungua una maana gani? Yaani ni nini kimetokea? Hemedi anasema nakumbuka huyu mtu akanieleza, unajua sisi tunapanga na Mungu naye anapanga. Tukamwambia ni nini kimetokea? Hemedi anasema nakumbuka mtu huyo akaniambia, bwana ukusikia? Yaani mimi nilijua unakuja huku tayari una taarifa, mbona mambo yameenea? Nikamwambia kuna nini? Hemedi anasema mama bwana amechomewa ndani, yaani mama ameteketea. Yaani hapa ni kwamba tunafuata taratibu. Unajua jambo likitokea kwa wenzetu ambao wenye kipato bwana, yani tunasema matajiri hawa, unajua unasikiliza mipango yao, vitu vyao wanavyopanga. Kwa sisi tunasikiliza nini kitazungumzwa, lakini mama hatunaye. Hemedi anasema kweli, dakika chache tu kutoka hapa naona kila mtu anaonyesha kwenye simu, ona nyumba ilivyoisha. Yani ni story ya mjini hivi sasa. Yani mama ameteketea ndani, saa hii inaonekana kuna changamoto. Yani kuna beef, yani kuna vitu ambavyo pengine walitofautiana, ama kuna pesa ya mtu, ama kuna vitu chini kwa chini sisi hatutaki kusema, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea. Hemedi anasema mimi sasa sina ukaribu sana, yani ukaribu nikimaanisha, unajua huyu mama nilikuwa simfahamu zaidi kwa namna ninavyomuona, kwa namna mnavyo tunakutana. Story yake nayofahamu mimi ni fupi sana, nisijue mengi kutoka kwake. Hemedi anasema lakini naelezwa hapa habari ya mama, issue ya mama imekuwa kubwa. Inaonyesha kuna mambo yalitokea chini kwa chini, kuna mtu alitapeliwa. Kwa hiyo inapelekea hiki kikatokea. Inavyosemekana minong'ono, kitu kikitokea basi unakuta watu wanakuwa na minong'ono kweli kweli, kuna kitu kimetokea, lakini mama bwana hatunaye. Yaani nyumba imeunguzwa, mama akateketea ndani. Hemedi anasema huyu mama ndo mama ambaye ndo kila kitu, yani hata safari tunaelekea, mipango yote, nini kimetokea? Hemedi anasema nakumbuka yote yanaendelea hapa, watu wanapigiana simu na sisi mama, mimi kwa ufahamu na wafahamu hawa watu tu, lakini wengi mimi siwafahamu. Nakumbuka nilipokutana, tulipoonana, basi nilikutanishwa na watu hawa. Kwa hiyo taarifa zaidi, vingi zaidi mimi sivifahamu. Hemedi anasema nakumbuka kwa nyakati hizi, maka wakati huu mimi nikiwa niko hapa, nakumbuka kuna watu waliingia hapa ndani, lakini hawa wenzangu wanaonekana wanafahamu, yani wanamfahamu mama zaidi yangu mimi. Nakumbuka waliwapokea hawa na tayari tukaelezwa kwamba kila kitu tutafahamishwa. Kwa hiyo mimi na wenzangu hawa wakanieleza kwamba safari kwa maana hiyo hakuna tena. Ndio, safari hakuna. Hemedi anasema huyu mama ni mtu maarufu sana, lakini kupitia hiki kilichotokea ndo nilifahamu. Hemedi anasema nikaelezwa kwamba nikaambiwa huyu mama ana vitu ambavyo anavimiliki, yani kuna vitu, ana studio, yes, ana Anasema anaongoza wasanii, yani ana wasanii ambao anawasimamia. Yes, kwa hiyo vijana anawasaidia. Kwa ni mama ambaye yupo kwenye game, yani ni mama ambaye watu wanamfahamu sana sana wasanii. Yes, ni mama mtunzaji hasa, yani kwenye maonyesho ambayo yanahusisha kwenye matamasha mbalimbali, basi anahusisha wasanii. Huyo mama ndo mambo yake. Ehe, Hemedi anasema lakini mfanyabiashara mkubwa sana. Hemedi anasema naelezwa kwa sehemu hii ni maarufu kweli kweli kwa mkoa huo ambao Hemedi anasema kwa nyakati hizi ambazo tupo ni mtu ambaye anafahamika kweli kweli. Hemedi anasema kwa hiyo ndo naelezwa hapa, na mimi nimefahamu haya kupitia msiba, yaani baada ya kutokea haya. Hemedi anasema lakini yasikia haya na kueleza. Watu wanasema ni mama ambaye anasapoti wasanii, lakini kupitia wao wasanii baadhi, Hemedi anasema itakuwa sahihi kuwataja, lakini ndo ushirikiano unakuwepo. Hemedi anasema yani vitu hivi vinafanyika, unaona msanii anamiliki nyumba kubwa, lakini kumbe nyuma ni yuko huyu mama. Msanii anatembelea gari kali, gari nzuri, lakini nyuma yuko huyu mama. Yani amekuwa akitumia hivyo. Ni mama ambaye naambiwa hana huruma. Ndio. Na hiki kilichotokea minong'ono nasema kwamba amechukua haki ya mtu. Kuna kitu tu kimefanyika. Na ni mama ambaye alikuwa kwenye ulinzi mkali, yani ni mama ambaye kuonana naye ni changamoto, yani si rahisi. Lakini hao wamewezaje? Yani kwa nini imetokea hii? Inawezekana kutokea hiki na namna ambavyo kuonana naye tu imekuwa ni balaa. Yani hao watu wamewezaje kuyafanya haya? Hemedi anasema lakini siku hizi zilikuwa ni siku ngumu sana. Mke wangu aliniambia, akaniambia na shukuriwe Mungu hata kwa hichi kilichotokea. Hemedi anasema nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Kumbe ulikuwa unakwenda kwenye kufanya shughuli kama hizo. Nilijua tu. Hemedi anasema mke wangu ananiambia nilifahamu tu. Nilijua kuna siku kila kitu nitakifahamu. Hemedi anasema mke wangu akaniambia, ni kwa nini mume wangu utosheke? Yaani ni kwa nini tusitafute njia nyingine ya kupambana tu? Yaani mimi nimeambiwa vitu vimeniumiza sana. Hemedi anasema nikamwambia mke wangu, lakini yote katika yote nilikuwa napambana kwa ajili yako. Nilipambana ili tutoke hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu najua kesi ilikuwa na kukabili na vitu kama hivyo vinahitaji watu. Na umeona hakuna mtu aliyesimama upande wetu kutusaidia. Sasa mimi ningefanya nini? Hemedi anasema nakumbuka mke wangu akanieleza. Akaniambia lakini usingenisaliti. Kwa nini umenisaliti? Hemedi anasema nikamwambia mke wangu, kwa hiyo ningekuacha uteketee huko ndani? Wewe mwenyewe umeona changamoto iliyotupata. Ningefanya nini mimi? Hemedi anasema mke wangu alinyamaza kimya. Lakini nyakati hizi zikapita, na mimi kwa sasa niko nyumbani kwa sababu niliacha kazi. Hemedi anasema lakini ziko pesa ambazo mke wangu anafahamu na mimi nafahamu, yani pesa ambazo nilizipata kwenye kazi hiyo. Mke wangu aliniambia kitu. Akaniambia sasa ninaomba hebu tupambane na maisha yetu sasa. Huko sirudi tena. Ni Mungu amekutoa na hii imetokea, pengine hatujui. Lakini nafahamu mimi. Nimekuwa nikilia sana nikiomba kwa sababu nina mashaka. Hemedi anasema lakini baada ya yote kumalizika, nakumbuka wale watu walinitafuta na wakanielezea mambo mbona yanaendelea, kazi zinaendelea. Hemedi anasema nikamwambia mimi siko tayari kufanya kazi hizo, siko tayari kufanya chochote, hayo mambo siyataki tena. Hemedi anasema watu walisema unasema? Nikamwambia hapana, mimi siko tayari kufanya hizo kazi tena. Hivi sasa natamani nipambane na mambo yangu mimi na familia yangu. Hemedi anasema mimi na mke wangu tulipambana, pesa ambazo tulizipata tulifanya maendeleo makubwa sana. Tulifanya vitu vingi vikubwa, nikiamini sitaki nirudi kwenye kazi hiyo tena. Hemedi anasema lakini kila wakati tumekuwa tunashirikiana mimi na mke wangu kwa kila hatua. Ndio, yani kila hatua tunapambana.
Mimi na mke wangu na maisha yakasogea. Hemedi anasema tumefungua biashara nyingi sana. Ndio. Hemedi anasema lakini siku zikasogea. Nakumbuka ni miaka 3, 4, 5. Ndio. Sasa ni watu tofauti. Yani na mimi ni mtu katika jamii, yani ni mtu hapa nikizungumza ni mtu na mimi naeleweka, yani na mimi na uwezo wa kusema nikitoka nichague na nitoke na gari gani leo. Ndio, haya ni mafanikio makubwa tumeyapata mimi na mke wangu katika namna ya kushirikiana kwenye biashara zetu. Lakini chanzo cha biashara hizi, Hemedi anasema pesa, chanzo cha pesa. Hemedi anasema ni safari niliyokwenda. Hemedi anasema ni biashara hiyo ambayo tulikwenda na nikarudi Tanzania. Yaani chanzo ndo cha mtaji ni hicho. Hemedi anasema nafahamu mimi na mke wangu tu, huko mapambano yanaendelea. Wale watu waliponitafuta kwa maana ya kutaka nirudi kwenye kazi hiyo, nilikataa mapema sana, na miaka imepita sasa. Hemedi anasema siku zikasogea. Nakumbuka nyakati zimesogea na sasa Mungu ametubariki. Tuna familia kubwa, tuna watoto 5 hivi sasa, mimi na mke wangu. Hemedi anasema maisha yanasogea, tumepiga hatua kwa kweli, sio kama mwanzo. Hemedi anasema sasa mimi kuna wakati nasafiri sasa, maana tuna biashara nyingi na biashara aina tofauti tofauti. Hemedi anasema kuna wakati nasafiri nafuata mzigo nje ya nchi, yani nafuata pengine nguo, nafuata pengine biashara tofauti tofauti. Naweza nikaenda China, naweza nikaenda wapi, kutokana na aina ya biashara ambazo tuko nazo ndio zinafanya tuweze kusafiri. Hemedi anasema lakini mimi ndio mtu ambaye nimekuwa nasafiri sana, mke wangu anasimamia mambo haya na hizi biashara zetu. Hemedi anasema lakini nakumbuka kwa wiki moja mfululizo mke wangu alikuwa ananiambia kitu kwamba kuna watu wanakuja hapa kwenye duka, lakini tangu wanakuja wanaulizia kitu, unawaeleza tunaleta. Tukileta wakija ukiwaambia vitu vimekuja, wanakuja kuulizia kitu kingine tena. Yaani ni watu ambao wanakuja kuulizia kitu lakini hawachukui. Ni wameshafika, ni kama wiki moja mfululizo wanakuja tu. Hemedi anasema nilimwambia mke wangu ni kina nani hao? Unajua unaweza kaeleza tu nikapuuzia. Mke wangu ananiambia hapana, nataka tubadilishane, leo uje ukae wewe hapa dukani, alafu uweze kuchunguza. Nakuwa niko ndani muda mwingi, vijana wanakuwa wako hapo nje wakiwapakia wateja vitu vyao, lakini hao watu mimi ndo nawashika zaidi sura. Haya anatueleza rafiki anaitwa Hemedi katika safari ya maisha yake. Hemedi anasema ndio. Hemedi anasema nakumbuka wakati huu ni wakati ambao mimi mke wangu ananieleza, ananiambia watu wanakuja, lakini mimi nawashika tu sura, lakini mimi sifahamu, siwafahamu. Yani unamwambia biashara hii ipo, lakini bado kuna kuwa na changamoto. Hemedi anasema nakumbuka niliporejea mimi nikaenda kukaa kwenye biashara hapo ambapo tukabadilishana mimi na mke wangu kwa siku hii ili niweze kuona watu hao watakuja. Hemedi anasema siku hii kweli nikiwa hapa dukani nakumbuka watu walikuja tena. Hemedi anasema sasa mimi ninapokea yani wateja hawa, lakini ni watu ambao nawafahamu. Hemedi anasema moja ni mtu ambaye tulifanya naye ile kazi kwa kipindi kile wakati nipo kwa ule mama, lakini yuko na watu wengine ambao mimi siwafahamu. Hemedi anasema nakumbuka kanieleza sisi tumefika sana hapa, tunapishana tunamkuta shemeji hapa. Nikamwambia karibuni za siku, mtu akanakumbuka kanisifia kweli kweli, naona umepatia maisha. Naona mwenzetu bwana, maisha umewini, mambo bwana yamekuwa mazuri kwako. Sisi bwana bado tunaungaunga, bado tunapambana.
Nikaambia unapambana, mbona mnaonekana maisha yenu nanyi bora, mnakuwa mbona mnaonekana mna maisha bora zaidi? Yaani kama mnafanya ile kazi mpaka sasa hivi hamtakuwa hivi bwana. Hemedi anasema, mtu akasema hapana. Yaani unajua tena namna ambavyo napata zile fedha nyingi ndio namna ambavyo zinapata matumizi pia makubwa. Hemedi anasema, nikamwambia sawa. Hemedi anasema nakumbuka watu hawa, nikamwambia lakini ni vema mambo mkaachana nayo kwa sababu yana mwisho. Mimi nakumbuka bwana, nimeponea chupu chupu, sitaki kurudia tena. Sitaki kurudia tena, yani nakumbuka sana. Nakumbuka mtu akanieleza, akaniambia unaamini sasa kwamba pengine hata mama angekuwepo nafikiri angekuachia wakati ulikuwa ni mtu wake sahihi na ulishaifanya hii kazi, unajua siri zote, unajua mambo yote. Unafikiri ni rahisi hizi kazi kuachana nazo? Mimi nasema nakumbuka tu, nikamwambia pengine inawezekana, yani mtu ukiwa na uwezo kujua hayo inaweza kawa ni rahisi pia. Hemedi anasema tunazungumza haya mimi na hawa watu, lakini kuna namna hawa watu wanaendelea kunichunguza zaidi. Ndio yapi zaidi Hemedi natamani tuyafahamu, tunakuja kuyaeleza mengi zaidi, tunapate break. Kumbuka tunasikilizana kupitia Radio Kile FM 87.5 popote ulipo, asante. Lakini tuko live kupitia TikTok, ukiingia tu andika MC Kijumbe utanipata live na utaona kila kinachoendelea hapa studio live kabisa, tutaonana. Ndio tunaendelea na maisha halisi. Rafiki tunaitwa Hemedi, lakini pia tuko na NMB Bank, lakini pia tuko na Samara Oils, mafuta mazuri ya kupaka ambayo hivi sasa unaweza ukayapata na yanapatikana madukani na ni rahisi tu ukapata mafuta haya kwa sababu ni mafuta mazuri ambayo utayatumia. Yatakupa matokeo mazuri pia kwa ajili ya ngozi yako. Kwa hiyo apate leo Samara Oils, mafuta mazuri ya kupaka ili uimarishe ngozi yako. Lakini pia tupo na NMB Bank. Msimu wa NMB Bank tunakwambia ni msimu wa kubima. Je, umebima? Una nafasi ya kuendelea kukata bima yako kupitia NMB Bank, bima kwa ajili ya chombo chako cha usafiri, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya afya yako, na wamerahisisha. Ni rahisi, unakata bima kupitia simu yako ya mkononi, yani ni mwendo wa kubofya tu kidigitali, alafu unakuwa umeshakata bima yako kwa urahisi na haraka. Yes, na unafuu chap chap, unakuwa umekata bima yako. Ndio tupo na rafiki anaitwa Hemedi. Tunasogea mbele zaidi katika kisa na mkasa wa rafiki anaitwa Hemedi. Unasikiliza Radio Kile FM ukiwa wapi? Ndio, na unafuatilia pia kupitia pale TikTok, tuko live pia. Yes, katika mengi zaidi tuweze kujua Hemedi anashare nasi. Hemedi anasema nakumbuka siku zikasogea, ndio hawa watu walipofika hapa nikazungumza nao. Hemedi anasema nakumbuka ananielezea. Nakumbuka mtu huyo akanielezea pengine mama angekuwa hai mpaka leo. Angekuwa hai mpaka leo ungeacha hii kazi, na tayari ushajua vitu vyote, ushajua kila kitu kuhusu mama. Mimi nasema nikamwambia kila mtu na mipango yake. Mimi na familia yangu tumepanga, tumeona si sahihi kuendelea na kazi, tumeona tujiajiri, tumeona tupambane wenyewe. Hii ndio sababu pekee nikaona mimi ni stop, nisimame, niachane na hii kazi. Mimi nasema nakumbuka mtu akaniambia kitu, akaniambia sasa hiki kitu kitakugharimu sana, bado rekodi yako ipo, yule mama aliacha rekodi yako bado ipo, yule mama ulimfahamu, lakini una habari kwamba hii shughuli alikuwa anashirikiana na ndugu yake na wanakuhitaji, na sisi tukukuita wakati ule nyakati zile, tuendelee, kwamba pengo lako limeonekana. Kwa hiyo wanasema wewe una kismati, yani wewe una nyota, tukifanya hii kazi na wewe mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na ndio maana hata umekuja umefungua biashara yako amekunyokea, ina maana wewe una nyota, yani unaitakiwa kweli kweli pale. Tukwambie uache kazi zako unazofanya, lakini unahitajika. Na wanaamini chanzo cha hata utajiri wako hata hapo ulipo, wanaamini ni kutoka kule kwao, kwa sababu rekodi yako wanayo.
Yani kwamba hata kama mama hayupo, lakini wewe unatakiwa urudi kwenye game, yani urudi kwenye kazi. Kazi, kazi, yani kazi, kazi. Hemedi anasema nikamwambia hapana. Watu wakasema sasa mimi nimekueleza wewe ni rafiki, ni rafiki kwangu, tumeshirikiana katika ile kazi kwa muda mrefu wakati tupo kwenye kazi pamoja. Acha nikuibie siri. Unaamini pengine usiporudi kwenye hii kazi unaweza ukajikuta upo matatizoni. Hata familia yako ukajikuta ipo kwenye matatizo. Unajua tunasema watu ni kukomoana. Unafikiri ni kweli? Yaani mama imetokea tu watu wamekuja wakafanya walichokifanya. Lazima kuna mambo yametokea, iliweza kutokea. Ndio maana umeona hata yule mama amepata changamoto aliyoipata. Yule mama amekufa kifo yani cha kikatili sana, ameumizwa sana. Kwa hiyo ni watu hao. Na hata imefanyika mipango iweze kujulikana ni kina nani, lakini nayo imeshindikana. Ni watu hao. Kwa hiyo tunaamini, angalia na wewe pia isije ikawa changamoto kwako. Ndio. Hemedi anasema nikamwambia kwa hiyo tunatishana. Watu wakasema hapana, tumepambana sana, tumefika sana hapa, ila tu katika namna ya kuwa salama lazima hivi vitu uweze kuviweka sawa. Nikaambia sawa, hivi sasa mimi nina kipato kizuri tu, kama inawezekana pesa ambazo walinilipa niko tayari nitafute niwarudishie, niachane na nyie, niachane nao kabisa. Nakumbuka mtu akaniambia labda ufanye hivyo, sijui, lakini unaamini wao wanataka pesa au wanakutaka wewe? Yaani wao wanakuhitaji wewe, ulishaingia kwenye mifumo yao. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni rahisi kujitoa kama wanavyofikiria. Pesa hapana, wao hawataki pesa, wanakutaka wewe. Yaani wewe ndio utawapa pesa. Yaani wewe ndio utawapa pesa. Hemedi anasema asante sana Mo Ikram, anasema simulizi ni nzuri sana, hakika ni kitabu cha kujifunza. Karibu sana. Wote kwa pamoja naona meseji zenu, tunaenda kufuatilia maisha halisi. Hemedi anasema.
Kill FM.
Hemedi anasema tulizungumza mengi lakini bado mwafaka hatukufikia, kwa sababu mimi siko tayari kurudi kwenye mfumo huo, kwenye kazi hizo, kwa sababu sasa nina mambo yangu na naona napata kipato tu. Hemedi anasema kweli siku tatu mfululizo nimekosa amani. Hata mke wangu alipopata nafasi ya kunieleza kuna nini, mbona umekosa amani? Hemedi anasema nimekuwa nikifanya inakuwa siri. Lakini nakumbuka siku moja mke wangu akaniambia hapana, nasikia wale watu walikuwa wanafika pale na kutafuta wewe, ni watu wema wale mume wangu. Hemedi anasema mke wangu alipotaja watu hao, basi moyo wangu ulishtuka hapo hapo. Hemedi anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na mke wangu, nikamwambia mke wangu, naomba nikueleze ukweli na yote uliyofahamu ulifahamu ukweli, lakini hata tumefika hapa ni kwa sababu yako mke wangu. Ndio, mimi nimeachana, nimeamua kuachana na hao watu, nimeamua kuachana na hiyo kazi, lakini wale watu ni kutoka kwenye ile kazi nilikuwa naifanya mwanzo, ile biashara haramu, ile biashara madawa ya kulevya. Wale watu wamenifuata tena na wamesema bado nahitajika kwenye hiyo kazi, na bado mimi nafahamu kazi hiyo na bado nahitajika. Nikawaeleza kitu gani cha kwenu nimechukua niweze kukirejesha, nina uwezo wa kurejesha sasa. Hemedi anasema mke wangu akanieleza, akaniambia, mume wangu, kabla hata hujamaliza, unakumbuka nilikueleza kuna siku ulikuja na gari ya thamani sana nyumbani, nilikwambia hivi vitu mume wangu vina gharama. Chochote ambacho kinakuwa na ni kitu fulani ambacho nakipata kwenye maisha, ukisema umekipata kwa urahisi, lakini kuna gharama ya kukilipia, lazima ukilipia. Mume wangu, tuna watoto, familia yetu tunategemewa. Angalia Tusije tukawacha watoto wetu wakawa ni yatima. Yaani bado tusubiri mpango wa Mungu, lakini hivi vitu tunavyoviona mume wangu, naona kabisa kuna kitu kibaya kitatendeka pale wewe utakapokataa kufanya nao kazi hawa watu, na utakapofanya nao kazi bado pia ni hatari, sio kazi nzuri hiyo. Ndio Hemedi anasema mke wangu akanieleza, nikamwambia nitafanya nini, yani nifanye nini sasa? Nifanye nini ili niweze kuondokana na hili jambo, kwa sababu kimsingi mimi sihitaji hiyo kazi. Ndio, sitaki hiyo kazi. Ni kazi ambayo mimi nimeikataa ni muda sana, unajua wewe mwenyewe tena. Na wakwepaji hawa watu na ni watu wabaya. Hemedi anasema nakumbuka mke wangu akanieleza, akaniambia mimi nafikiri wale watu ambao ulikuwa unashirikiana nao katika mambo ya kesi haya, hebu tufuatilie mume wangu hili jambo, ikiwezekana fungua kesi, ikiwezekana washtaki ili wewe uwe salama. Hemedi anasema nikamwambia mke wangu inahitajika, inahitajika tuweze kupambana. Hawa tunasubiri jibu, lakini wakati tunasubiri jibu lazima basi tuweze kujua kwa sasa hivi tufanye nini. Mke wangu akaniambia ni hicho ambacho nimekwambia kifanyike hiko ili tuwe salama, tuongeze na ulinzi, tujue nini kinachoendelea, kwa sababu tukiendelea kukaa hivi kama kawaida tayari hiyo ni vita. Na watu jibu utakalowapa ndio jibu utakaloruhusu mashambulizi yaanze. Wana matumaini uko pamoja nao, wana matumaini utakuwa pamoja nao. Sasa chochote kinachoweza kutokea kutoka sasa kinaweza kikatupa changamoto kubwa sana. Haya anatueleza rafiki anaitwa Hemedi katika safari ya maisha yake. Hemedi anasema
Maumivu makali, moyo umejaa huzuni, nipone wapi mie? Poza moyo wangu, safari ya maisha yangu imejaa miba. Najua mimi ni dhahabu, kipita kwenye moto itang'aa tena. Poza moyo wangu, nionyeshe njia, nahitaji amani. Maisha halisi na Kijumbe Brand, nionyeshe njia, Kijumbe Brand.
simulizi. Asante Kijumbe, simulizi nzuri inaweza inaanza kunogesha. Okay, asante sana pia. Naitwa Melo kutoka Mtembo, nasikiza simulizi. Asante sana pia kwa wote. Yes, asante sana wote tunaenda kusikiza Radio Kila FM. Ndugu yetu Hemedi ana mengi ya kutueleza. Mimi natokea Mbezi, Dar es Salaam, nipo live. Asante sana Mes kutokea Mbezi, Dar es Salaam. Unafuatilia pia kutokea pale TikTok live kabisa. Asante sana. Wow, kitu kizuri iko. Fuatilia simulizi, mambo yanakuwa mazuri sana. Rafiki yetu anatueleza hapa, anaitwa Hemedi. Hemedi anasema Hemedi anasema nakumbuka umefika wakati, yes, mimi na mke wangu tumepata woga na tunaweka mipango sasa ya kuweza kukabiliana na hawa watu.
Yes, Hemedi anasema mke wangu ameniambia hapana, wai mapema tuweze kuripoti. Yes, tuweze kuweza kuweka mambo sawa kabla ya kuwapa jibu, basi wewe zunguka, fanya mambo mapema kabisa ili tuweze kuwa sawa. Hemedi anasema nakumbuka asubuhi na mapema. Naikumbuka siku hii huwa mimi na mke wangu tunaamka mapema, tunasali kwanza, yani tunafanya ibada kidogo, tunasali. Mke wangu anasali hapa, yes, alafu ndo tunaenda kwenye shughuli zetu. Ndio Hemedi anasema nakumbuka asubuhi na mapema, yani kabla ya kufanya chochote, kabla ya kuomba, kabla ya kusali, basi Hemedi anasema nakumbuka nilipokea simu hapa, mmoja ya watu ambao walifika pale dukani. Nakumbuka akanielezea leo mchana tuonane, jitahidi sana tuweze kuonana, sio ofisini kwako, tuonane tu sehemu ambayo utaona ni sehemu ipi, tupo na anko. Nikamwambia anko ni nani? Hemedi anasema huyu mtu akaniambia anko ni kaka, tunamuita anko, tumeweza kumuita anko, lakini ni ndugu kabisa na marehemu yule mama aliyefariki, bosi wetu. Anakuhitaji sana muonane, mzungumze. Hemedi anasema mke wangu akaniambia, yani baada ya kukata simu, mke wangu akaniambia basi siku hiyo ya leo Mungu akuongoze mume wangu, lakini naomba mtakapoonana basi hakikisha simu yako una rekodi. Yani hivi vitu vitakusaidia ili hawa watu waweze kupatikana, na mtandao wao wote ukishapatikana basi utakuwa salama. Ukimkamata mmoja lazima wewe utakuwa hatiani bado. Hata kama utojulikana ni wewe umefanya kakamatwa, basi kubaliana nao kila kitu, kila kitu, lakini lengo hilo ili wasijue ni wewe. Ndio Hemedi anasema nakumbuka mke wangu akanieleza haya, na kweli siku hii majira ya mchana kama tulivyopanga kwenda kuonana, Hemedi anasema hao watu wananiamini sana, hasa huyu ambaye alikuja mpaka dukani ananiamini sana, na tayari mpaka kuonana naye na mimi nimeonyesha moyo wa kuridhia, yani kukubaliana na kitu ambacho naenda kunieleza. Hemedi anasema nilifuata vile ambavyo mke wangu amenielekeza, niweke simu yangu katika namna nzuri ya kitaalamu na wasigundue kama ninawarekodi. Hemedi anasema kitendo cha kukaa mezani na hawa watu kuanza mazungumzo yale yale niliyoelezwa dukani ndio ambayo huyu wanamuita anko anasema hapa. Nakumbuka akanieleza akaniambia lazima hii kazi tuweze kuifanya tena kwa ubora na kwa nguvu, wewe tunakuhitaji sana. Si kwa kazi hii tu, tunakuhitaji kwa kazi nyingine tena zaidi, lakini hii kwanza. Hemedi anasema nakumbuka na vitisho juu nikapewa hapa. Unajua wewe umeshaingia kwenye mifumo ya kazi yetu, ni muda sasa, lakini bado rekodi yako ni nzuri. Ndio nilipewa sifa zako, na kingine wewe bwana ni kama shemeji yangu bwana, udogo sio shida. Nakumbuka dadangu alikuwa anapenda sana dogodogo, na nimepewa taarifa bwana ulishakuwa na ukawa na mahusiano na bosi, yani na dadangu na tajiri. Kwa hiyo bwana wewe uwezi ukanikimbia mimi. Ndio ni wakati wa kufika utusaidie, tunapata matatizo unatukimbia tena. Hatuhitaji pesa, nafikiri unafahamu, tunakutaka wewe. Hemedi anasema vitu kama hivi, makubaliano kama haya, kila kitu nimeweza kurekodi. Hemedi anasema nakumbuka watu wako hapa na kazi na nini na safari ni lini, kila kitu kikapangwa hapa. Hemedi anasema nikamwambia basi sawa, mimi nakwenda kujipanga ili tuweze kusafiri, ili niweze kukamilisha safari kama mnavyohitaji na kama mnavyotaka. Hemedi anasema mipango ndio hiyo ikapangika, lakini mimi nipo katika namna ya kuweza kurekodi kila kitu na nilikamilisha. Hemedi anasema nimetoka hapa wakiwa na imani kabisa tuko pamoja kwenye safari na tunasafiri pamoja na safari ipo na nipo kwenye mifumo yao na biashara yao. Hemedi anasema nakumbuka nilipotoka hapa nimeelekea kwenye shughuli zangu, kwenye biashara zangu. Hemedi anasema mke wangu nilipata nafasi ya kuonana naye na nikamuelezea. Hemedi anasema nikamwambia basi tusikilize kile ambacho kimeongeleka. Hemedi anasema Kuangalia sauti tukaiona ipo na kila kitu kipo. Mke wangu akasema basi kwisha, hapa tunajua tunaanzia wapi, na mazungumzo yenu yameeleza kabisa nyie mnakutanaga wapi na kila kitu kimeeleza. Yaani hii sauti kimpa mtu yoyote, basi mwenye nia kutusaidia, basi tuna mwanga mpya mume wangu. Na safari ni muda mchache kutoka sasa kujiandaa. Hizi siku tatu zitumie kwa ajili ya kuhakikisha watu wanatoa mikononi, na ili wewe uweze kuwa salama, sisi tuwe salama. Ndiyo Hemedi anasema ninaogopa, nina pressure, lakini mke wangu ananitia moyo, anasema kila kitu kitawezekana, kila kitu kitakamilika. Kila kitu kitawezekana, tuweze kutimiliza hayo ili mume wangu wewe uendelee kuwa salama. Uwe salama katika yote hayo ambayo yanakwenda kufanyika. Ndiyo Hemedi anatueleza yapi zaidi na mengi zaidi tunatamani tuende kuyajua katika kisa na mkasa wa rafiki anaitwa Hemedi. Mimi kwa leo naomba nikwame hapa. Katika siku tatu hizi ambazo Hemedi anatueleza atafanikiwa na hichi kitu kitakuwa sawa. Natamani kesho tukutane hapa kusogea ama kusonga mbele zaidi katika kisa mkasa na maisha ya rafiki anaitwa Hemedi. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Asante sana wewe ambaye umetufuatilia pia kupitia TikTok. Kupitia jina la MC Kijumbe, ukiingia TikTok unanipata pale, lakini vile vile asante kwa ambao unanifuatilia kupitia hapa hapa 87.5 Radio Kila FM. Asante sana Rahel kutoka Karansi, simulizi ni nzuri, inafundisha na inatisha. Asante sana pia. Kesho tuweze kujua yapi zaidi ya Hemedi anatamani tuyafahamu. Wewe ambaye unafuatilia zaidi pia kisa mkasa na maisha halisi, hata pale YouTube ukiandika tu Kijumbe Simulizi utapata nafasi ya kufuatilia kisa na mkasa wa simulizi ya Hemedi tangu sehemu ya kwanza hata kufika hii leo tulipofika. Asante kwa wote. Yes, asante sana kwa Messi, asante sana kwa Mr. Telephone na wote ambao tufuatilia kupitia TikTok. Asante sana, sema uwe na usiku mwema nawe pia. Asante sana pia na kukumbusha siku ya Malkia ni tarehe 10 ya mwezi wa 8. Malkia Day Out itaanza kufanyika hapa mkoani Kilimanjaro siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8. Kutoka maeneo mbalimbali wanakusanyika, kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam, kutoka Singida, kutoka Mwanza, kutoka Tanga, wanakutana na hapa Kilimanjaro pia. Wai kitambaa chako, wai tiketi yako. Kama hauna bado, basi wewe mapema upate kitambaa, upate na tiketi yako ya Malkia Day Out katika vitu ambavyo tumekutajia, ili siku ya Malkia Day Out tarehe 10 mwezi wa 8 uweze kuwepo na uweze kutokelezea, uweze kupendeza siku hiyo ya siku kubwa ya Malkia Day Out. Mimi naitwa Kijumbe Brand, nikutakie usiku mwema.